Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, ni mchungaji na niko mbele yako kumshukuru Mungu kwa ajili ya fursa nyingine nzuri ambayo Bwana Yesu ametupatia, na kwa sababu hiyo tunataka kutangaza kwako kipindi kizuri kitakachokuwa kinaitwa Zijue Lulu za Maisha. Kama vile lulu ilivyo ya thamani na inavyotafutwa kwa bidii na kwa jitihada, na mtu anapoipata maisha yake yanabadilika, ndivyo maisha yako yanahitaji vitu vya muhimu, vitu vya thamani, ushauri, elimu na mafundisho mbalimbali ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako. Hivyo ungana na sisi kila wakati katika TV yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi hichi kitakuwa kinaleta ajenda mbalimbali za mafundisho ya kukukuza kiroho, mafundisho ya kimaadili, mafundisho ya kisayansi, mafundisho ya kielimu katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ungana na sisi, endelea kuwashirikisha wengine juu ya kipindi hiki kizuri. Ninaamini hautabaki kama ulivyo ukifuatana na sisi katika kipindi hiki kizuri. Basi naomba tuanze kwa maombi, tuanze kwa maombi, tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya kipindi kizuri hiki leo. Ninakiweka wakfu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nakushukuru kwa wale wote watakaokuwa wakifuatilia na kusikiliza. Hebu Mungu, kupitia kile ambacho utasema nao kupitia mtumishi wako na watumishi wengine mbalimbali katika kipindi hiki cha Zijue Lulu za Thamani, basi Mungu wa mbinguni ukawe mwaminifu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ninataka tushirikishane juu ya somo linalosema kwa nini tunafoka au kupaza sauti tunapokuwa na hasira. Kwa nini tunafoka au tunapaza sauti tunapokuwa na hasira? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nianze kwa kusema mfano huu. Mwalimu mmoja wa saikolojia alikuwa anafundisha juu ya Mithali 15 mstari wa kwanza. Aliwauliza wanafunzi wake, kwa nini tunapiga kelele au kufoka kwa sauti ya juu tunapokuwa na hasira? Swali lingine, je, kwa nini watu wanapiga kelele au kugombana kwa sauti ya juu wanapokasirika? Wanafunzi wake walifikiri kwa muda. Mmoja akasema, kwa sababu tunapoteza utulivu wetu. Lakini yule mwalimu wa saikolojia akauliza tena, kwa nini kupiga kelele wakati mtu anapomgombeza rafiki yake, anapogombeza mtoto wake na wengine kadha wa kadha? Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule anayemgombeza akiwa yuko karibu naye, je, haiwezekani kuongea na yeye kwa sauti ya chini? Kwa nini wanapiga kelele kwa mtu wakati una hasira? Wanafunzi wake walitoa majibu, lakini hayakumridhisha mwalimu. Mwishowe alieleza, wakati watu wawili wanapokuwa wamekasirika, kila mmoja anaanza kuhisi yuko na umbali na mwingine. Nafsi zao, miili yao, mioyo yao katika ulimwengu wa roho na kisaikolojia wanakuwa wameachana. Kwa hiyo sasa anapozungumza kwa sauti ya juu au kwa kupiga kelele au kwa kufoka, maana yake anataka kufidia ule umbali ambao tayari anauona yuko mbali na yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Anakuwa anafidia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mojawapo kubwa ya kwa nini watu wengi huwa wanafoka au wanapiga kelele wakati wanapokuwa na hasira. Ni kwa sababu mioyo yao wale watu wawili, hata kama ni marafiki, hata kama ni mtu na mke wake, inakuwa iko mbali. Kwa hiyo kwa sababu anahisi yuko mbali, kwa hiyo anaamini kwamba ili yule mwenzi wake aweze kumsikia, anafikiri kwa kusema kwa sauti ndio inakuwa amemsogeza karibu aweze kumsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya yule mwalimu wa saikolojia kuwaeleza wanafunzi wake maneno haya, basi tena akauliza, kwa nini watu wanaopendana wanapokuwa karibu hawawezi kuzungumza kwa sauti ya juu bali huzungumza kwa sauti ya chini? Wanafunzi wake walikuwa hawana majibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akauliza, kwa nini watu waliopendana huwa wakiwa karibu hawawezi kupiga kelele ama hawawezi kuongea au kufoka kwa kelele, hawazungumzi kwa ukali, bali wananong'ona au wanakaribiana sana kwa upendo? Maana yake nini? Watu wanapokuwa marafiki, mioyo yao huwa inakuwa karibu. Kwa hiyo wanapokuwa wanaongea hawaoni ule umbali ulio katikati ya kwake na mwenzi wake. Na wale hasa wanaopendana sana, basi wale ndio wanaweza wakawa tu wakawa wananong'ona. Na zaidi ya hapo, wale waliopendana kwa kiwango cha juu cha zaidi ya 100%, basi wanakuwa hata tena hawahitaji kunong'ona. Kwa kutazamana macho tu, kwa kuangaliana tu, wanaweza kuwa tayari wanatafsiri nini kinachotakiwa na yule mwingine akatekelezwa. Hiyo ndio sababu za watu wa saikolojia wakafahamu kwamba watu wengi wanapokuwa wanafoka, maana yake anahisi mioyo yao, nafsi zao ziko mbali, na kwa sababu ziko mbali, basi anaona njia mojawapo ya kumfanya asikie ni kuzungumza kwa sauti ya hali ya juu. Lakini watu waliokuwa wanapendana, watu walio karibu, wanakuwa mioyo yao iko karibu, mioyo yao imeambatana, na kwa sababu imeambatana, kwa hiyo unakuta kunakuwa hakuna sababu ya kufoka. Wanaweza kuelewana kwa kunong'ona, lakini wanaweza kuelewana hata kwa macho tu. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi. Ndio maana Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Mithali sura ile ya 15 mstari wa kwanza inasema, jibu la upole huondoa hasira, lakini neno la ukali huamsha hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwalimu wa saikolojia yule alipokuwa akifundisha huo mstari, aliona kabisa watu wanapokuwa wamemia mamoja, wanapokuwa wamepatana, wanapokuwa wametembea pamoja, basi kunakuwa hakuna sababu ya kupiga kelele, kwa sababu ndani yao wanaona hakuna upweke, wanakuwa na ukaribu. Ndio maana haleluya, Yesu akasema, mkinipenda mtazishika sheria zangu, wala sheria zangu si ngumu. Sheria zinakuwa ngumu pale watu wanapokuwa mioyo yao iko mbali na yule anayempenda. Lakini kama atakuwa mtu amempenda aliye karibu yake, sheria za Mungu zitakuwa ni rahisi, zinasikika, zinatekelezeka. Na mara nyingi mioyo inapokuwa mbali, hata shetani na maovu yake ni rahisi kuingia kwa mtu huyu na uharibifu mkubwa ukatokea. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa na msikilizaji wangu, nataka nikutie moyo. Kila unapoona kuna kufoka, ujue yule unayemfokea moyo wako na yeye uko mbali mbali. Tafuta kuwarudisha watu karibu, wale uliowatupa na kuwakataa. Kumbuka tumeitwa kupendana. Yesu akasema, amri mpya nawapa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda nyinyi. Kama tutapendana, watu wanaweza wakatusikiliza kwa umakini. Na kuna watu wengine maisha yao unapomfokea tu kwa sauti kali, basi kama akili yake na masikio yake yanaziba, anakuwa hawezi kukusikiliza tena. Na ndio maana Yesu Kristo siku zote huongea na watumishi wake na wapenzi wake kwa sauti ya upole, kwa kuwa moyo wake na mioyo yetu imeungamana katika sheria yake. Kwa hiyo watu wanapoongea kwa upole, maana yake ni kwamba upendo na mioyo yao iko karibu. Hebu leo tujiulize, je, Yesu anapoongea na sisi huwa anaongea kwa sauti ya ukali au kwa sauti ya upole? Chochote kile kinachoongea na wewe kwa sauti ya ukali, ujue upendo wa kweli juu ya kile kitu haupo. Hata kama Mungu anaongea na wewe kwa sauti ya ukali, lakini ukali wake utausikia kwa namna ya tafsiri ya maneno yale, lakini sauti yake huwa ni ya upole na ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hutuvuta kwa upendo na kwa uaminifu mkuu. Mtumishi wa Mungu, kwa leo mimi nataka niishie hapa, lakini kumbuka ya kwamba mtu yoyote anapokuwa akiongea kwa sauti ya ukali na ya kufoka, ujue moyo wake na moyo wako uko mbali. Kwa hiyo anatafuta kufidia lile pengo la umbali katikati yenu ili muweze kusogeleana kwa njia ya kufoka. Lakini tunaweza tukayarekebisha na kuyatengeneza mambo yote kwa upole. Haleluya, kwa ukaribu wa kunong'ona. Yesu Kristo anayewapenda huwa anatumia hata alama na kanuni na watu wanapata kujua. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuombee tu kwa maneno machache sana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe unayajua maisha yetu wote. Unajua mtu yule anavyoongea na wengine, tabia yake na maisha yake. Unajua katika kufoka watu wanakuwa wametengana. Kwa jina la Yesu Kristo, hebu achilia hekima na ufahamu kwa watu hawa, ili wanapokuwa wakiongea waongee kwa sauti ya upole kwa jina la Yesu Kristo, ili waweze kuelewana na kufundishana yanayostahili katika jina la Yesu. Amen.